Wastaafu wa wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wamezitaka benki kuweza kuwapatia mikopo ili kuweza kuendesha maisha yao kwa uhakika baada ya kustaafu. Wamesema hayo wakati walipokuwa wakihakiki taarifa zao huko ukumbi wa halmashauri uliopo Micheweni kwa Shami Mata.
Ambayo kwa nimepata saa hizi kwa mfanyakazi wa posta, basi alhamdulillah.
Basi saa 5 tutarekebisha, unajua tuko
Wenzangu wastaafu wote nawaambia kwamba tujitahidi sana,
nafikiri malize malize hapa, mimi nitasogea hapo, mwache nani
yaani kile ambacho kwamba tutakipata japo kwa ni kidogo, kutokana na ile hali ya kujipangia mipango mikubwa sana.
Haya.
Sio baya, zoezi ni zuri, tunapofika tunahudumiwa haraka haraka. Tunashukuru kwa hilo, tunapokewa vizuri na tunafanyiwa mara moja, tunaondoka. Kwa hiyo hakuna tatizo kwenye uhakiki nzuri, ila mshiko tu kidogo, ikiwa itaongezeka basi itakuwa ni vizuri.
Labda kipi una
Ongezewa ni mikopo na kupunguziwa riba, sababu hela wenyewe ni ndogo, alafu na riba bado ipo inazidi kutukwamisha, japo kama itakuwepo lakini siwe kubwa, kwa sababu kila anayefanya kazi huwa hahitaji chochote. Yeyote yule anayefanya kazi huwa hahitaji mapato.
Naye meneja wa benki ya Posta kisiwani Pemba Shomari Misho amesema wameanza kuwapatia mikopo wastaafu hao ili kuondolea mawazo ambayo yanapelekea kuishi kwa muda mfupi.
Sana.
Kuna kitu gani?
Uhakiki wa wastaafu ni muhimu sana kwa sababu wapo ambao wanakuwa wamepoteza maisha, kwa ni vizuri kujua takwimu zao, lakini vile vile inawezekana kuna wengine ni wagonjwa, kupata taarifa kwamba kuna mtu ambaye anawasaidia. Nadhani kuna uwakala, mtu anaweza kumsaidia, mzee inawezekana paralyze, bila uhakiki huwezi kujua. Kwa hiyo na mwingine inawezekana hapati pension yake kwa sababu hakuja kujihakiki na jamii haijui, lakini kuna uhakiki huu unapata elimu. Anapoona kuna ndugu wa mtu amekuja kujihakiki kwa niaba yake, anaweza kumwelimisha mwingine kwamba pamoja kwamba umekuwa hoi kitandani, lakini unaweza kupeleka taarifa ambayo inakusaidia wewe kuendelea kupata pension na kuendelea kutambulika kwamba uko hai. Kwa kuna umuhimu wake. Lakini jambo lingine inawasaidia hata hawa watu wa ZSSF kujua kwamba tunao wastaafu wangapi kwa sasa walio hai. Umeelewa? Kwa sababu bila uhakiki maanake utakwenda bila taarifa, na bila taarifa huna haki ya kufanya maamuzi. Kwa taarifa zina takwimu zinasaidia sana. Lakini kuna uhakiki huku kunawasaidia wao kupata maoni mbalimbali. Kama tulivyomsikiza mzee hapa anasema hii huku kwenda kuna uhakiki wa vituo ni maoni ambayo yalitoka awali miaka miwili iliyopita kwamba kwa nini msifuate kwenye vituo, lazima tuje Chake wote. Wanapowafuata kwenye vituo maana wamepunguzia gharama ile ya usafiri, lakini vile vile hatari za barabarani, lakini wamesogeza huduma karibu.
Habari ya kazi.
Na kwa uhakiki una faida nyingi sana. Lakini ziada ya yote unapata maoni mbalimbali. Unakutana na wadau mbalimbali kipindi cha uhakiki katika maeneo halisia ya watu. Kwa hiyo unapata picha halisi. Hata unapokwenda kumshauri rais au vyombo vya mamlaka yoyote ile, mambo ya kuongezewa pensheni, mambo ya kufanyiwa nini, basi inakuwa rahisi kupitia mambo ya uhakiki.
Tumeshuhudia benki ya Posta imekuwa ni miongoni mwa benki ambazo kwamba zinajishughulisha zaidi na hawa wastaafu. Labda ni kitu gani ambacho kwamba kimepelekea kufanya swala hilo?
Asante. Kwanza benki ya Posta kwa jina hilo la zamani, ambapo kwa sasa tunaita Tanzania Commercial Bank, ni benki kongwe. Kiuhalisia sasa hivi ina zaidi ya miaka 100. Na ukongwe wake huo manake inakwenda na wakongwe wenzake. Wakongwe ndio wastaafu hawa. Hawa wastaafu kwenye tathmini yetu ya utafiti tuliona ni kundi ambalo bado linaendelea kuishi muda mrefu baada ya kustaafu. Wapo wanaishi miaka 5, miaka 10, 15, 20 mpaka 30 baada ya kustaafu, mpaka 40. Maanake unawapa wazee wanafikisha miaka 100. Asili ya binadamu akiwa hai ana mawazo, ana matamanio. Tukasema hili kundi hili ni kundi ambalo ni fursa, tunaweza kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Hawa wastaafu hawa wapo ambao wanastaafu wakiwa na familia ambayo bado ni changa, bado wana watoto wadogo, maanake bado wanatunza familia. Hawa wastaafu hawa bado Amepata kale kapesa kakina mgongo, amejenga kibanda chake kikumalizika. Na kama kikumalizika maana yake ana stress. Anaumia kichwa, afanyeje amalize kile kibanda ili apate amani ya moyo. Tukasema huyu tunaweza tukampa pesa. Lakini mstaafu huyu ni jumba la magonjwa. Anapougua anahitaji huduma sahihi ya matibabu. Na matibabu sahihi yanahitaji pesa. Kwa tukasema wastaafu hawa, hebu tuanze kuwapa fursa ya mikopo. Tulianza na sisi kwa uoga kidogo. Tukawa tunakopesha tu kwa miaka 3. Tukiwa tunasema sije akafa kweli hao watakaisha, ni hasara. Lakini kwa ile miaka ya 2014 wakiwa wanakopesha kwa miaka 3, waliofariki ni wachache sana. Na niwaambie tu, anapokuwa na hizi pesa umemwongezea life span, umemwongezea muda wa kuishi. Kwa sababu na changamoto ambazo umezitatua ambazo zingempelekea kwenye vile vihatarishi vya kifo. Kwa hivyo miaka 3 ile tukaona bado wanadunda bado. Tukaenda miaka 4 2018. Tukawa tunakopa kwa miaka 4. Na bado tukaona bado namba yao haiathiriki sana. Sasa hivi tunakopesha mpaka miaka 7. Sawa na wafanyakazi. Unapomkopesha muda mrefu maana yake umeongezea wigo wa kukopa hela nyingi zaidi. Muda ukiwa mrefu na pesa anayokopa inakuwa kubwa. Kwa hiyo maana yake anaweza kukidhi zile mahitaji yake madogo madogo. Na walio wengi tumewafundisha elimu ya ujasiriamali. Wanakwenda kufanya biashara ndogo ndogo. Anafungua kagenge, anafungua kabiashara ka kuuza gahawa, alikasusi, anauza samaki wake pale. Huu ubize huu unaofanya mwili unaendelea kuwa imara. Akikaa nyumbani tu hana anachoingiza, hana anachofanya, hii nyumba inazeeka zaidi. Huu mwili ni kama jumba tu. Jumba hata likiwa jipya kama haishi mtu, halifanyiwi matunzo yote, linaporomoka. Kwa hiyo mwili wa binadamu kwa hivyo, kwa hao wazee tunapowapa pesa hizi, maana yake anaenda kufungua kagenge kake, anafungua kabiashara kadogo, lakini anajitibu, analipia ada watoto wake, na mwingine anaozesha watoto wake, au mwenyewe anaoa, anaolewa, ana pesa pale. Inamwendelea kumwongezea afya ya roho na ya mwili. Kwa hiyo kilichotuchochea sana ni kuona kwamba ni kundi ambalo limeachwa lakini bado lina ndoto nyingi. Mwisho wa siku tunaamini sisi sasa hivi wao wanafanya ushuhuda kwetu. Wazee wengi nenda kaongea nao kule, wanafanya ushuhuda kwamba mimi watoto wangu wasingekwenda vyuo kama sio ule mkopo wa Tanzania Commercial Bank. Mimi nilikuwa na ugonjwa wa tezi dume, nimejitibu huduma nzuri mapema kwa sababu nilipata pesa nikaenda Muhimbili, nikaenda KCMC Moshi, wapo nikaenda kujitibu vizuri. Mimi hichi kibanda unachokiona hiki nisingekuwa nimepiga rangi kwa sababu hela iliisha yote. Lakini waliponipa kama mkopo kao nimepiga rangi, nimeongezea frame mbele. Sasa hivi napata kweli kuna frame hapa. Nafikiri mzee ana stress hapa. Lakini mwingine amekwenda kuwekeza na kilimo, ameanzisha kilimo chake cha mboga mboga, ameweka bomba za umwagiliaji, anapata kijio chochote kile. Mfano kule Chake Chake kuna mzee amefungua hekari 3 za shamba la migomba. Hekari 3 za shamba la migomba. Anavuna migomba ya kutosha. Na kufikiri kama mkono wa tembo ule, mkungu mmoja shilingi ngapi? Ni 10,000 mpaka 20. Amevuna mikungu yake 5 kwa mwezi. Ana shilingi ngapi? Ana 100,000. Kiongeza na ile pension yake hajaishi. Lakini ile pesa ya kuanzia kwenye ile mradi tulimpa sisi. Kwa hiyo zote hizi ni fursa ambazo tuliziona zipo kwa wazee na waweza kuzifanyia. Na benki nayo imefaidika kwamba imeongeza wigo wake wa utoaji wa huduma, lakini tumeweza kukuza ule mtaji wa benki kupitia wazee hao. Unaona? Kwa wazee ni rasilimali. Ni tofauti sasa na ilivyokuwa zamani kwamba wazee ni mzigo. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wazee wajiunge, hata kama hana dalili ya mkopo basi ajiunge na huduma nyingine. Sasa akajiwekea akiba pale, akajikatia bima pale, akaendelea kufaidika na huduma hizi za kibenki ambazo ndio lengo kuu, kuwahudumia hawa wahitaji wa makundi ambayo yaliachwa nyuma.
Mtazamaji wa Jamii TV Online, usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa habari za ukweli na uhakika.